Hope ijafika hapo. Ati unajua nimeshtuka sana, nimeona videos kadhaa zikitrend by the way, and watu wanasema eti kama Kanyari watoto wanakukataa na watoto hawakutaki, hmm? Fanya nini? Ati we si mzee sana, ati Kanyari unaweza zaa? Mpaka leo ndio nimejua miaka ya Kanyari. 79, huyu ni mtu ako na miaka ngapi? Au 40, 47 ama ni 46 hapo hivyo. Ati Kanyari unaweza enda uzae watoto wengine, eh? Wenye watakukubali kama baba. Wewe unadhani kuzaa uanze kulea mtoto tena ni kitu rahisi? Hmm? Ati Kanyari sasa juu watoto wamekukataa, sasa enda oa na uzae watoto wako. Wewe na akili yako timamu. Hiyo ni advice unaweza pea mtu. Mtu mwenye anajua vizuri sana wale ni watoto wangu. Ukuje uniambie ati naweza enda tena nioe na nizae. Eh? By the way, wacha niwaambie kitu moja. Kama Kanyari angekuwa anataka kuoa, hiyo kanisa yake inaingianga wanawake wengi sana. Wakikuja wakitoka na ni warembo sana zaidi. Beautiful ladies. Angekuwa shaoa kitambo. Akili yake haikuangi kwa kuoa. Hmm. Bora yeye ashapata watoto wake. Ako tu sawa. Na anajua mahali ako na watoto. Hmm? So, hao wenye mnakuja kumwambia, "Hey, enda oa kama watoto hawakutaki," na pia bado mnarudi mnamwambia juu watoto wamekukataa, usilipe school fees, kata kila kitu kabisa kabisa kabisa, usilipe hata kidogo. Unajua niwaambie kitu moja, ile wakati Betty alienda na Kanyari akajua kuwa bibi yake alitoka kwake na akaenda akaolewa. Kama hiyo time alikuwa bado ana support watoto wake, sasa sioni kitu yenye inaweza mzuia asisupport watoto. Watoto kumkata, kama bibi mwenyewe alimkataa na bado alikuwa analipia watoto school fees, analipia rent and all that. Mbona saa hii hiyo majukumu akatize juu ya mtu? Hata saa hii akilipa ama akiwalipia rent ama walipie trips ama wafanyie nini, awabaie manguo and all that, anajua kitu anafanya. Anajua with time Sky anakuja kuwa mtu mkubwa, Dania anakuja kuwa mtu mkubwa, and with time, unajua sahii akili yao ni watoto. With time wata grow na with time watajua, kumbe ile kitu baba alikuwa anafanya yenyewe baba alikuwa anatupenda, and wataona ile makosa walifanya. Hmm? Wataona vile walikuwa wanatesa baba yao. Hmm? Sahii tuseme ni watoto washakuwa brainwashed, but with time akili ikigrow wataendelea tu kuona kuona kuona, and I'm very sure that this man hawezi kaa kwa maisha ya watoto forever. Hmm? Hao watoto ni it's just a matter of time, hata wao wamee mabawa and kila mtu aanze kujitegemea. Pale ndio watafunguka macho sasa. Hapo sasa ndio watafunguka macho, na sijui kama ujamaa at that time atakuwa kwa life yao, labda hata atakuwa ashaenda akaanza maisha yake akarudi huko, and mkijuanga that yeye si Kenyan citizen by the way, so hapa tu amekaa tu, hmm? Kusongesha tu wakati, but atarudi kwao. Hmm? So mimi kitu naweza nawaambia like au wenye mna advice ati Kanyari hivyo, mna hiyo advice hai make sense na iwezi msaidia. Wachaneni na yeye apiganie ile kitu anapigania cause ni yake, sio ni watoto wake au si watoto wati au ni watoto wake na kuna right ya kuwapigania. Mbona sasa kuja kumwambia ati watoto wakikukataa enda uoe, uzae watoto wengine, hmm? Na usiwalipie school fees? Hapana, wacha alipe. Betty akiwa alikuwa analipa, wacha alipe. Baadaye watoto watakuja kujua, hmm? Vile baba alikuwa anang'ang'ana na wao, hakuwa anawachukia, alikuwa anawapenda. Hmm? Yeah, mtakuja tu kusikia. Usikie mwenyewe atakuja tu kusema, atakuja tu kushare story yake. Hmm? Na mtashangaa sana akikuja kutupia story ya huyu mwanaume vile alikuwa na zile vitu labda alikuwa anawaambia kuhusu their father, kuhusu nini. Na niwaambie kitu moja, kama Betty kwa kweli, like mi kuna kitu nasema. Yes, Betty alitoka kwa Kanyari akamwacha akaenda akaolewa. But Betty hakuonyeshanga hao watoto baba yao ni mbaya. Hmm? Cause angewaonyesha. Betty ni kama pia kuna kitu ilikuwa inamuongelesha that siku moja ama kitu inaweza happen na hao watoto wanaweza kuwa safe na their biological father. Hakuwa mjinga by the way. Hakuwa mjinga na kama kuna kitu ilikuwa inamnenea tu. Hmm? Unaonanga like na mi watu wengi so many na Betty Bayo. Hmm? Hata kama alikuwa anaitisha support akiwa ameolewa, ye hakuonyeshanga watoto like their biological father ni shetani. Hmm? Mlisikianga Sky akisema yeye anapenda baba Baba yao, their biological father na their stepfather kabisa, nawapenda wote. Kama kwa kweli angeonyesha wale watoto baba yao ni shetani, Hakuwahi waonyesha. Na alikuwa anajua tu siku moja itafika. Naweza kuwa si uko kwa life ya hao watoto, naweza kuwa si uko kwa hii dunia. But ule mtu mwenye haezi wacha watoto wake wateseke ni baba yao mzazi. And that's why hiyo connection aliwekanga na kuonyeshanga watoto vile they should respect their biological father. Na hadi wa leo Sky, kama kuna kitu mimi najua, Sky anapenda baba yake mzazi na anamrespect. Hatujasikia siku moja amemkosea heshima ama amesema, "Oh, baba this, baba this." Hata babake akitrend na vitu mbaya, oh, mtoto ukujanga na anaambia watu, "Just leave my baba alone." Naona? So hata nyinyi ladies, ukikosana na baba ya watoto wako, hata wacha nikwambie, hata uzunguke hii dunia mzima, uzunguke hii dunia mzima, utawahi pata baba mwingine, baba mwenye ati baba ya watoto wako mwingine. Utawahi mpata. So hata kama baba ya watoto wako alikuonyesha mavituko, mavivumbi, alikufanyia nini, usiwahi waonyesha watoto vile baba yao alikuwa shetani. Ama vile ni shetani ama mchawi ama nini. We nyamaza. Watoto wakisha grow, watoto usiwakate, like usiwatenganishe watoto na baba yao mlezi. Unaweza kuwa uko kwa hii maisha, but ni juu ulishatenganisha watoto, ukaonyesha watoto vile baba yao mzazi ni shetani, au watoto hata wakose kukubali ule baba. So parents, be very careful. Be very careful. Unajua najaribu kuimagine sasa kama Betty angekuja atenganishe, like aonyeshe vile watoto baba yao anakaa ama alifanya, ama sijui ampaswi kumpenda, ampaswi hata kumuongelesha, ampaswi hata kumtembelea. Sasa hii watoto wangekuwa wapi? Tash hata angekuwa kitambo angegeuza huu msichana kukua, sitaki niongee, sitaki nimalizie, but mnaelewa. Kwa sasa hii ni kitu gani yenye hajafanyia watoto? Mtu mwenye ako na nguvu yenye inafika mahali mpaka hata shosho. Masista wa Betty ambao wanaweza kuwa kama mama ya wale watoto, hawezi ongelesha wale watoto. Kama ni advice hawezi wapea, watawapea wapi? Hawezi wa reach out. Kama ni manamba washablokiwa kila mahali. Mwanaume akili yake imemfikisha hapo. Manipulating watoto wa wenye hata sio wake. Wasipende familia yao. In case of anything, hao watoto atawapeleka akawazike wapi? Na kwanza hata yeye ana nini? Mtu mwenye nilisikia hata ana nyumba ana, atawapeleka wapi? Wanaume, wanaume, kila mtu apende damu yake. Wewe wacha kuacha damu yako huko inalia huko, haikuli vizuri, haisomi vizuri, na wewe uko hapo ukikalia watoto wa wenyewe. Yaani wewe unapenda tu maisha ya kuwekwa wenyewe. Yenyewe unapenda tu maisha ya kuwekwa. Kwa sababu hata Shiru alisema ule mwanamke mwenye ako Texas huko ndio unaendanga. Si mimi nilisema, ni Shiru. Shiru ndio alisema hizi vitu zote. Na kama ziko kwa mtandao pia sisi lazima tuziseme. Sisi tuko na evidence. Hata tukiulizwa iko wapi yeye tunaweza sema ni yeye alisema. So wale wenye wanakujanga pale, "Hey, Tasha." Wewe kwanza mwambie kwanza aende achukue watoto wake ale. Kabla kuja hapa kuniambia leave this family alone. Leave this family alone. Hatuwaachi. Kama unataka yako tuiongelelee, ilete hapa tuiongelele. But usiniambie ati I leave this family alone. Nitaongea mpaka ile siku hii kitu itafika mwisho. Mpaka ile siku kila mtu atanyamaza. So that is it, and let's meet on our next video. Bye.